Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo siku ya leo imeweza kupenya na kutrend vizuri ni kuhusiana na usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, ambapo siku ya leo kuna taarifa zinasema kwamba tayari bosi Yusuph Manji ameweza kumalizana na mchezaji Luis Jose Miquissone kwa ajili ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club yenye makazi Jangwani. Na kuifahamike mchezaji huyu ni mmoja wa wachezaji tegemezi sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini kuna taarifa zinasema kwamba Luis Jose Miquissone ameweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga kwa sababu Yanga wanajiandaa na msimu mpya, yani msimu ambao watakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka sasa tunapoongea tayari Yanga ishasajili wachezaji watano na kupitia kwa mkurugenzi mkuu wa GSM Engineer Hersi Said aliweza kuthibitisha hilo, lakini siku ya leo kuna story inasema kwamba bosi Yusuph Manji ambaye aliweza kujitokeza rasmi katika mkutano mkuu wa Yanga uliofanyika tarehe 27, kuna taarifa zinasema kwamba tayari amemwaga mpunga mrefu wa kumngoa mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini fahamu siku ya leo tumeweza kushuhudia press conference ambapo msemaji wa klabu ya soka ya Simba, afisa habari Haji Sunday Manara, kwa upande wake aliweza kuhudhuria press hiyo, na ifahamike moja ya swali ambalo aliweza kuulizwa na waandishi wa habari ni kuhusiana na usajili wa mchezaji Luis Jose Miquissone kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Kwa upande wake ameweza kuthibitisha ndiyo Simba wana mpango wa kumuuza mchezaji huyu na thamani yake imeweza kupanda. Iwapo klabu ya Kitanzania inamhitaji mchezaji Luis Jose Miquissone, basi wanakaribishwa na dau lake ni dola milioni 10, ambapo fedha hizi ni kwa gharama ile ya Kimarekani, lakini kwa thamani ya Kitanzania dola milioni 10 ni sawa na bilioni 22.3 za Kitanzania. Kwa hiyo kama kuna klabu ambayo ina uwezo wa kufikia dau hilo ambalo Simba wameweza kulitaja siku ya leo, basi watafanya mazungumzo na wako tayari kumuuza Luis Jose Miquissone. Vile vile tuweza kushuhudia bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club iliweza kupitisha swala la kumuuza mchezaji Luis Jose Miquissone na kwa sasa yuko sokoni. Kwa hiyo ndiyo maana Yanga na wao wameona wawinde mawindo ya mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine Simba wameweza kumweka sokoni. Lakini kwa upande wa mchezaji mwenyewe Luis Jose Miquissone ameweza kuthibitisha na kusema kwamba anaipenda Simba Sports Club, lakini kwa upande mwingine yeye bado ana mkataba na Simba akiwa alijiunga tarehe 2 Januari 2020 mpaka sasa ameweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba msimu mmoja na nusu. Basi aliweza kusaini kandarasi ya miaka 4 akiwa na umri wa miaka 26. Luis Jose Miquissone ameweza kusema kwamba iwapo Simba watamuuza basi hata atakuwa hana budi kuondoka kwa sababu Simba ni klabu kubwa na ni Simba ndio klabu ambayo imeweza kumtambulisha barani Afrika. Kwa hiyo iwapo Simba wataamua kumuuza basi kwa upande wake hatakuwa na tabu, ataondoka. Lakini iwapo akiulizwa achague kati ya klabu ya soka Simba yoyote ile ambayo inamtaka, basi ataendelea kuipenda Simba kwa sababu ndiyo klabu ambayo imemfanyia mambo makubwa Luis Jose Miquissone kwa muonekano wake, na mwenyewe ameweza kulithibitisha hilo. Lakini siku ya leo Yanga wenyewe wanakwambia tayari mchezaji Luis Jose Miquissone ni mali yao kutokana na jinsi bosi Manji Yusuph Manji alivyofanya kufanya mapinduzi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia kikosi hiko kinakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kinakwenda kushiriki klabu bingwa hiyo. Kwa hiyo kinahitaji kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji ambao wataipeleka Yanga hatua ya makundi na kufanya vizuri zaidi. Ndio maana target yao kwa sasa ni mchezaji Luis Jose Miquissone, ikiwa tayari washamsajili David Bryson, bila kusahau wameweza kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Juma Shabani kutokea katika nchi ya Kongo, akitokea katika klabu ya AS Vita. Basi plani zao kwa sasa ni kumshusha na Luis Jose Miquissone. Hebu dondosha maoni yako kwa kile ambacho siku ya leo Haji Sunday Manara ameweza kukisema katika press conference kwamba wapo tayari kumuuza Luis Jose Miquissone kwa dau la bilioni 22.3 za Kitanzania. Tunaona fedha hizo ni nyingi kuliko fedha ambazo zipo katika klabu ya soka ya Simba. Una nini cha kumwambia Haji Sunday Manara? Kisha tuambie kwa upande wako, je, mchezaji Luis Jose Miquissone kwa mapenzi aliyoonyesha kusema kwamba bado ana mapenzi na Simba Sports Club, je, wewe unatamani kumuona akiendelea kuichezea Simba ama unashauri vipi Simba wamuuze ili wapate fedha wasajili wachezaji wengine, ama unaongelea vipi na unaongelea vipi ujio wa bosi Manji? Je, wataweza kumuoa mchezaji Luis Jose Miquissone katika klabu ya soka ya Simba? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.